Jambo na karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin nitakusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Uhuru Vijijini, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra Kinifu, Champion na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti hayo unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema Dr. Magufuli apokea kero 11 kwa Mbowe, aahidi kuzipatia ufumbuzi mapema ikiwemo maji, afya, nishati, magari ya taka. Aeleza kusikitishwa na ukimya wa rafiki yake huyo kwa kutoyasemea matatizo ya wananchi, lakini awataka Hai wamletee Mafue wakalete mabadiliko haraka. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini BAKWATA wahitimisha madai ya Sheikh Ponda, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Shinyanga walia na wanaotoa mikopo umiza, habari unaipata katika ukurasa wa 17. Wanafunzi wakamatwa tuhuma za wizi, mawakala kutoka vyama vya siasa waapishwa. Na Sagini akanyaga kijiji kwa kijiji kumtafutia kura Magufuli. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru ukweli daima. Habari kubwa inasema Dr. Magufuli afichua Mbowe alivyokwamisha maendeleo Hai, lakini awataka wananchi wasirudie makosa kuchagua viongozi wenye tabia ya kususia bunge na kupinga bajeti, lakini ahidi kujenga soko la kisasa la mazao ya kilimo eneo la Kwasadala, kutatua kero za maji na umeme. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Watanzania waonywa kutochagua viongozi kwa misingi ya dini, ukabila, Oktoba 28. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. IGP Sirro awataka watazamaji uchaguzi mkuu wafuate sheria za nchi. Habari unaipata katika ukurasa wa 16. Lakini Dr. Mwinyi aahidi kuongeza mishahara sekta ya umma. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema miradi ya JPM inagusa maisha ya watu wengi. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Magufuli ahidi kuimarisha Hai. Habari pia unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini NEC yaonya waangalizi wa uchaguzi mkuu. Habari unaipata katika ukurasa wa tatu. Wasio na uwezo kupatiwa bima ya afya bure na viwanja vinne vya ndege vya kimataifa kujengwa. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema ACT msajili hakieleweki, yatakiwa kujieleza Maalim Seif kupanda jukwaa mmoja na Lissu, lakini yadai haijavunja sheria na kutaka ishtakiwe mahakamani kama imefanya kosa. Lakini wagombea hao wa kampeni tena pamoja Pemba. Habari unaipata katika kurasa za ndani. Lakini JPM awachia mtihani Hai, aahidi ujenzi wa soko, umeme na maji. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lipumba atoa ahadi uchimbaji gesi asilia. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema JPM atoa ahadi 10 jimbo la Hai, zima migogoro ya ardhi, barabara za lami, maji, ufufuaji viwanda na maslahi bora kwa wafanyakazi. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lissu ahidi muungano wa usawa pande zote. Habari unaipata katika ukurasa wa ndani. Lakini Marekani yaeleza msimamo uchaguzi. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Bibi Baroni tuhuma za kukeketa kitoto kichanga cha siku 9. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema JPM awageukia wapinzani, aahidi kuwapa kazi endapo watamuomba, lakini asema anampenda Mbowe lakini kuna vitu hakubaliani naye. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mtaalamu aeleza ugumu kupima saratani ya matiti wanawake waliochora tatu. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Marekani kuipa Tanzania shilingi trilioni 1.2. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini jela miaka 2 kwa kuua mke bila kukusudia. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nikumbushe mtazamaji, usisahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, nikianza na gazeti Champion. Habari kubwa inasema Ozil Arteta ngoma bado mbichi haswa, lakini waleteni sasa tuwanyooshe. Kazi yaweka jeshi kamili la kuiua Simba, lakini rekodi za Dube za mfunika Kagere na Ikaze amweka kando Ntibanzoki za Yanga. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Champion. Gazeti Bingwa, habari kubwa inasema Yanga wale bao la Mukoko laipaisha hadi nafasi ya pili VPL, lakini Kaze yataja kazi iliyobaki wakiua Polisi Tanzania 1-0 da. Lakini Wema azidi kupeta atwaa tuzo, na Simba bila Chama Kagere ni shida. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Bingwa. Majira katika kurasa za michezo na burudani, habari kubwa inasema Yanga ya Kaze ni mwendo wa vicheko, lakini timu nne kutoona jasho mchujo timu ya taifa Kabadi. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Majira. Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema Yanga yaipigisha kwata Polisi, Simba wapelekwa korokoroni, lakini siri ya Dully Sykes hii hapa. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Uhuru. Lakini Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Simba yafia kwa Prisons, lakini Kaze aanza kwa ushindi Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Kaze aanza kwa ushindi, Simba yafa kwa Prisons, lakini Tanzanite ipo tayari kwa Safa. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Yanga chereko, Simba yatepeta, lakini Azam yatangaza kusaka pointi 90. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtanzania Fikra Kinifu ni gazeti ambalo litufungia magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Habari kubwa nasema ligi kuu bara, Yanga yatakata, lakini Simba bila Chama majanga. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mtanzania Fikra Kinifu. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Idi Lugendo na Michael Mhina. Nikutakie siku njema.